Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa hawa wako wanajiandaa kuelekea kwenye msimu mpya. Unafahamu kwamba sasa hivi wapo wanajifua pale Avic Town kwa ajili ya kuweza kuendeleza kile ambacho walichokifanya msimu uliopita unbeaten, na wakaweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara na kombe la FA. Sasa unafahamu kwa kile ambacho kinachoendelea sasa hivi baada ya Senzo Mazingiza kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Hapa nazungumzia CEO wa klabu ya Young African ambaye alikuwa akiweza kuhudumu katika nafasi hiyo na kuweza kutangazwa kwamba ameweza kufikia makubaliano ya kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa kumeibuka sakata kuhusiana na, hapa nazungumzia bwana Hassan Bumbuli, afisa habari wa klabu ya Young African. Unafahamu kwamba Bumbuli anahudumu katika kitengo hicho kwa muda toka Haji Manara alipokuja, aliendelea kuwepo na kabla ya Haji Manara kuja alikuwepo. Sasa umeambiwa kwamba kuna taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwamba Bumbuli anatakiwa kuweza kupigwa chini, yani kuweza kutemwa ndani ya kikosi hicho. Sijajua ni kwa sababu zipi ambazo zimeweza kuwekwa bayana kuhusiana na kuachwa kwa Bumbuli, lakini watu wamekuwa wakiweza kutajwa kwamba kuna mtu ambaye tayari ameshaweza kuandaliwa na yupo sasa hivi kazini kwa ajili ya kuweza kuchukua nafasi yake. Sasa Young African, mabingwa hao wenyewe wameweza kutoa taarifa yao kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea kuhusiana na bwana Hassan Bumbuli kuweza kuachwa na nafasi yake kuweza kuchukuliwa na Taji Liundi, miongoni mwa watangazaji wakongwe kabisa, wamekuwepo katika shughuli nyingi sana, amekuwa akiweza kuzisimamia na sasa hivi amepewa kitengo cha kuweza kusimamia kuelekea wiki ya mwananchi kwenye tamasha kubwa kabisa. Ameweza kupewa katika nafasi ya uhamasishaji, kitendo ambacho watu wengi kimeweza kujiuliza kwa nini nafasi hiyo asingepewa mtu ambaye yupo pale pale Young Africa na kwenda kutafuta mtu mwingine ambaye ni Hassan Bumbuli angeshikilia nafasi hiyo, kwa sababu yupo katika kitengo cha habari na huyo mtu na yeye amekuja ametoka katika kitengo cha habari. Kwa hiyo Yanga wanasema kwamba, na nukuu kile ambacho walichokisema, wanasema kwamba taarifa za kuhusiana na bwana Bumbuli, ukweli ni kwamba hatuna taarifa zozote kuhusiana na kuondoka kwa Bumbuli. Bumbuli bado ni mfanyakazi wetu, mtumishi wetu, amekuwa akiweza kufanya kazi kwa weledi mkubwa na amekuwa akiendelea kupigania klabu ya Young African. Amekuwa ni muhimili mkubwa sana, bado tunahitaji huduma yake kwa sasa. Kama yeye akiamua kuondoka sawa, lakini Yanga bado tuna mkataba naye na bado tunaendelea kufanya kazi naye. Hizo taarifa kwetu hazina uhakika, unaona bana. Kwa hiyo Yanga wenyewe wanachodai kwamba Bumbuli kwamba bado anaendelea kuupiga mwingi pale Yanga. Hizo taarifa za kuhusiana na kuweza kuachwa kwa Bumbuli sio taarifa ambazo wao wamezithibitisha kwamba Bumbuli anaondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Bumbuli bado yupo, ila hiki kinachoonekana labda wameweza kuamua tu kumpa dili Mtu mwingine kuendeleza kufanya uhamasishaji, kwa sababu ile nafasi ambayo labda aliyokuwepo Bwana Haji Manara labda ndo ameweza kuichukua Taji Liundi kwa muda kuweza kuangalia nini cha kuweza kuwasaidia wananchi kwenye kufanya promo ya kutosha ili waweze kuhakikisha jambo lao linaweza kufika mjini. Unafahamu kwamba Bwana Haji Manara wakati alikuwa bado hajafungiwa alikuwa akisimama katika nafasi ya afisa muhamasishaji wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo kuondoka kwake huenda wametafuta mbadala huyo ili kuweza kuziba lile pengo ambalo aliloliacha Bwana Haji Manara kwa kipindi hiki ambacho yupo anashughulikia masuala yake ya kesi baada ya kuweza kufungiwa miaka 2 na faini ya shilingi milioni 20. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.